Mama amebaki pale akachukua kidogo. Amejiangalia nyumbani na sasa tena anataka kujiangalia. Ibada inaendelea kule. Huyu amechukua kwenye handbag yake amechukua kioo. Ibada inaendelea, unaendelea kuchelewa. Mungu akamwambia mtu mmoja akasema, unamuona yule mama? Hao je ndio wanaokuja kwangu hapa? Haleluya. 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 Jina la Yesu libarikiwe. Kaeni ndani yake ili msikaibika.
Amen.
Kaa ndani ya neno. Na shetani hata kutoa kirahisi kama unalipenda neno. Sasa wengine wamefika mahali huko nyumbani wakawa wanatumia ile wimbo ulio bora. Sasa unajua wimbo ulio bora ule. Unajua Biblia inasema mapenzi sijui ni na nini. Hawajui ile wimbo ulio bora una maana gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhuni mtupu. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Mungu amekataza uasherati. Amekataza uzinzi.
Amen.
Na hakuna dhambi inayoondoa utukufu kanisani kama uzinzi.
Amen.
Na inaleta aibu kubwa. Na ndio maana watu wote walijua ukimwi umetokana na hiyo dhambi. Kwa hiyo mtu hata kama anaumwa ugonjwa huu hataki kusimulia. Anafikiri watasema huyu ni mzinzi. Kwa sababu ni dhambi ya aibu. Na ndio iliyoharibu miji ya Sodoma na Gomora. Wasomaji wa Biblia mnasoma. Biblia inasema wale watu walipoona malaika wazuri wameingia kwa Lutu, walikusanyika vijana wa kiume na wazee. Wanasema tunataka hao utuletee tuwajue. Lutu anasema jamani, msifanye hivyo, ninao mabinti zangu hapa. Wanasema wewe mtu umekuja kukaa katika hali ya ugeni hapa, umeanza kuleta kutoa amri kwenye mji wetu, tunawataka hao. Vijana wa kiume na wazee wamekuja, wanatafuta malaika, wanataka kufanya dhambi na malaika. Yesu akasema itakuwa kama siku za Sodoma, siku za Lutu. Dhambi ya uzinzi, mapepo ya Sodoma sasa hivi yametapakaa duniani. Mapepo. Historia inajirudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia inajirudia, na ndio maana nasema tupate wapi akina mama watakaolia, maana mauti imeingilia dirishani. Wafyekelee mbali vijana wa kanisani. Ni mapepo ya siku za Sodoma yamekuja sasa hivi. Amina.
Amen.
Humu kwenye mitandao humu shetani ameileta dunia humo humo. Usipokaa macho umekula kwako. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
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 Sasa vijana unashangaa kwenye simu wana nyimbo za wahuni, kwenye nyimbo za wana nyimbo za wahuni zinakujenga nini kama sio kukuchochea? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyimbo za kina Dia Mo zipo kwenye simu zenu. Kwenye simu yako hakuna tenzi za rohoni. Na ndio maana hata Biblia hujanunua. Huna Biblia. Na unasema naenda mbinguni, huna Biblia. Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia hii ni barua ya mpenzi wetu Yesu. Ni barua ya mpenzi wetu. Amen.
Amina.
Kila mmoja hapa amewahi kupenda, si ndio?
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe. Umeandikiwa barua na mpenzi wako siku za uchumba, huitupi hovyo hovyo, si ndio? Unaiangalia tena tena jioni tena unaisoma soma tena, asubuhi tena unaisoma soma tena, Unakuwa kama hujamsikia vizuri, lakini unaanza unapiga, hebu nisome tena. Amen. Sasa hii ni barua ya mpenzi wetu mzuri aliyetupenda. Upendo wako unaonyesha Kalvari namna alivyotupenda. Amen. Wale wanaompenda wanasoma tena, wanasoma tena. Mimi Biblia yangu hii imechafuliwa kwa kuweka alama alama, imechafuliwa. Ninayo nyingine mpya, lakini hii ndio nimezoea, ninaisoma vizuri, ninaisoma vizuri, maana ni barua ya mpenzi. Haleluya! Ufanye kazi kunidanganya. Usema imeandikwa, nasema wapi imeandikwa? Maana nashinda humu. Wasema ipo humo humo, huu mstari upo humo humo, sema jisaidie, nami nitakusaidia. Kwa sababu huna kabisa, huna mstari huo. Wanasema Biblia inasema, na Biblia wengine wakishindwa, anasema Biblia ni msitu. Eti Biblia ni msitu jamani. Mungu alileta Biblia ili tuwe tunapotelea kwenye msitu huo. Biblia ni chakula cha watoto wa Mungu. Wengine anasema Biblia ni ngumu. Ni ngumu. Biblia haisemi Biblia ni ngumu. Biblia inasema mioyo ndiyo migumu. Mioyo ndiyo migumu. Inasema neno la Mungu ni nyundo kwa mioyo migumu. Ni nyundo, piga. Haleluya. Alafu inapiga, alafu inakukusanya na kukuumba upya. Haleluya. Neno la Mungu linafunua siri zote za mtu. Unaweza ukafikiri nimesimama hapa kuna mtu ameniambia. Roho Mtakatifu anayehusika na kanisa anafunua mioyo ya watu. Anajua kila kitu unachoendelea nacho katika maisha yako. Wala hakuna sababu ya kuambizana mimi tukiwa na mchungaji hapo kusema Bwana Yesu ukahubiri hivi, sijui uko ukahubiri hivi. Kwanza itakuwa ni ujinga sana. Itakuwa ni ujanja na uhuni. Anze kuniambia ukahubiri hivi wakati mimi nataabika kusikia Mungu anataka niseme nini. Haleluya. Nasema Mungu unajua mioyo ya watu wanahitaji nini. Maana Roho Mtakatifu ndiye anasoma maisha yako. Lazima ninaposimama hapa ananipa cha kusema kwa ajili yako. Amina. Neno hili likuchochee kama unaishi maisha matakatifu, songa mbele. Amina. Unapotaka kwenda mbinguni unajihadhari hata na marafiki wasiofaa. Mwingine hajui hata kuchagua marafiki. Ni yote yote tu. Wengi wanakwenda motoni kwa ajili ya marafiki. Na Biblia imeagiza, inasema mtu akijitakasa kwa kujitenga na kina Himena na kina Fileto, kitakuwa chombo cha Mungu. Unajitenga na baadhi ya watu ambao hawampendi Mungu ili uishi maisha matakatifu. Kwa vijana, Paulo anamwambia Timotheo, anasema zikimbie tamaa za ujana, ukaambatana na watu wamwitao Mungu kwa moyo safi. Unaambatana na watu hata kama wamekuzidi umri, maadamu wanamwita Mungu kwa moyo safi, wanakuwa marafiki zako. Haleluya! Hiyo ni kwa usalama wako mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Unafikiri kama kipindi nimeokoka ningeanza kuambatana na kila mmoja ningesimama hapa? Nilikuwa nachagua ni wa mtu gani wa kuongea naye ambaye anaweza kunijenga. Amen, amen. Jina la Yesu. Kwa hiyo kipindi cha ujana ukiona tunacheka njiani tunafurahi, ujue tu kutafakari neno. Amina. Tuko kwenye mkutano, sisi hatuna jambo lingine. Tuko kwenye mkutano, tuko kushuhudia wasiookoka. Kwa hiyo tunasema, tunawaambia siku muda utakapoona mhubiri anasema piteni mbele, basi wewe utakuwa unapita mbele. Basi tumewashuhudia tayari, injili inahubiriwa, saa ya kuokoka tunawasindikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nina ujasiri wa kukuambia wewe kijana. Barikiwe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hivyo watu wengi Libarikiwe. Miaka hiyo ya 80 na watu wengi wakaokoka, wengine ni watumishi, ni wachungaji. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anataka akufanye kuwa chombo, ndio maana anataka uwe mtakatifu. Uimbe ukiwa mtakatifu, uhubiri ukiwa mtakatifu. Mtu asiwe na tuhuma na wewe anaanza kusema sema, unajua huyu sijui. Amina. Jina la Yesu libarikiwe. Kama nilivyo na ujasiri kumsema mchungaji wenu hapa, nina ujasiri wote.
Amen.
Au ninyi hamna ujasiri? Mna ujasiri? Ninaamini kabisa mna ujasiri, msingekusanyika hapa. Kama ingekuwa mhuni msingekuja hapa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anawaheshimu wanaoishi maisha matakatifu. Pale mahali nilipoishi, basi kwa sababu Mungu ni wa neema, wakanipiga piga vita, wakanipiga piga vita, wasijua nilikotoka. Wakafikiri na mimi nimeingia tu kwenye uchungaji, basi nimeanza kuchunga. Wanafikiri natafuta pesa, kumbe ni Mungu.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Wakanipiga vita, wakafikiri kanisa litatawanyika. Ndani ya vita hivyo, vita vikali, mpaka serikali imehusishwa. Watu wanaokoka, wanakuja na machozi, wanalia, wanaokoka. Kipindi cha vurugu ninapakwa matope hasa, wenye kunitusi. Tumeandikiwa mambo mengi sana sisi. Haleluya. Baada ya kuisha hizo vurugu zao, Mungu ni mwema. Haleluya. Amina. Mwombee adui yako. Amina. Atakusalimia kwa heshima. Jina la Yesu libarikiwe. Na Mungu akaliongeza kanisa kwa kasi. Wale wahuni, wachungaji wazinzi walionisumbua wanashangaa, washirika wanaondoka bila sababu yoyote, wanaondoka. Haleluya. Ukilinda utakatifu, Mungu atakupongeza. Mungu atasema asante. Mungu ana tabia ya kushukuru. Amen. Kipindi hiki tunachoendelea, Mungu atawazawadia wote wanaoishi kwa uaminifu. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Atawazawadia. Mungu ameandaa zawadi kwa watu waaminifu. Wachungaji waaminifu watazawadiwa, washirika waaminifu watazawadiwa. Waamini usiamini, ndivyo ilivyo. Mungu akubariki. Usikate tamaa. Kama ulikuwa mzinzi, sasa unaamua kuacha, unasema leo hii mimi naacha mambo haya. Unasema naacha. Amina. Kama kuna mtu anakufuatilia, mkemee. Unamkemea. Ikiwezekana piga kofi kama una uwezo, unajiokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Usiukaanza umefika jehanamu umeanza kulaumu laumu, ni fulani ni fulani. Unajua jehanamu ni mahali pa kulaumiana. Mbinguni ni mahali pa kubarikiana. Jehanamu ni mahali pa kulaumiana. Kama mchungaji alikuwa hakwambii ukweli, unajua wewe ni mchungaji pumbavu wewe. Wewe ulikuwa unahubiri uongo, ulaaniwe, na ndio maana umepotea na mimi nimepotea. Naye mchungaji anasema shauri yako, wewe ulikuwa husomi neno la Mungu. Mwingine anamlaani mama yake, mama wewe pumbavu kabisa, ulikuwa unanikataza hata kwenda kanisani. Na anasema shauri yako. Hakuna kubarikiana pale. Jina la Yesu libarikiwe. Amina. Wachungaji ndio watakamatwa huko, ni vurugu tupu. Wachungaji, wewe mchungaji ulaaniwe, ndio maana umepotea. Ulikuwa unajifanya fanya wakati mbinguni. Haleluya. Tumpigie Bwana makofi kabla sijasema. Haleluya. Watu watacheza wakibarikiana. Ubarikiwe Mwasili, ubarikiwe, ubarikiwe mchungaji, ubarikiwe, ubarikiwe baba, ubarikiwe. Upo wakati wa kubarikiana mbinguni. Watu Ni mahali pa kushukuru. Na kushukuru mchungaji, ulinikemea siku ile. Kama usingenikemea ningekuwa mahali pabaya. Na kushukuru mchungaji. Amina. Hapa ndio mahali Mungu ameruhusu watu wakemewe hapa. Kuzimu hakuna kukemeana. Ni sawa na kilabuni. Umesikia kilabuni ukiona wanakemeana wanataka kupigana, si ndio? Hakuna kufundishana kwa bwana unalewa sana, acha hii pombe. Hakuna. Kilabuni wanafundishana kwamba bwana umezidisha. Ukiona anamshangaa mwenzake anasema elezee, ili jamani leo limezidi, limezidi bwana. Limezidi, unajua. Hakuna kufundishana. Sasa jehanamu ndio mahali ambapo hakuna Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna makemeo. Ni kanisa, Biblia inasema Mungu humkemea kila mtoto anayempenda. Na ndio maana kama unafanya upumbavu huko, ukija hapa lazima upate makemeo, ujue Mungu anakupenda. Amina. Kwa wakati tunasema mchungaji Mwasile sijui nani amemwambia, bila shaka ni fulani. Unapata makemeo. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, usijidharau kwa kuanza kufanya upumbavu na ujinga wa kufanya uzinzi kwa siri. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Jiheshimu. Mchungaji mmoja, kumbe wanamuwinda wahuni, mabinti wanamuwinda. Wakamshawishi, wakampeleka mahali fulani. Baada ya kutekeleza kile kitu, yule binti akasema, sasa umeanguka. Umeanguka. Ameshuka. Umeanguka. Binti anacheka, sasa umeanguka sasa. Umeanguka, tunawakataza. Umeanguka sasa. Jamaa, unalia nini? Ni ujinga.
Amina.
Alipelekwa kama vile kondoo anavyopelekwa machinjioni, kama ng'ombe anavyopelekwa machinjioni. Bwana Yesu asifiwe. Huko akaangushwa miguu juu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Imenigharimu sana kumfuata Kristo.
Amen.
Mwaminifu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu.
Amen.
Alitupenda.
Amen.
Unafikiri hatujapitia hayo? Tumepitia. Tumepitia mpaka kushawishiwa na mabinti. Wakati nimeokoka tu nikuta wameandika na chaki kwenye nyumba yangu kwenye geti. Wakaandika na chaki mlangoni, sasa umekuwa mpumbavu. Nikatafuta na nini nikafuta. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Siku nyingine nashangaa huyo binti amekuja amelewa. Anakuja ananitafuta, nikasema toka. Siku nyingine nina mtoto wangu mmoja anaitwa Ahadi. Ninatembea. Ninataka nikwambie kinachoendelea duniani sasa hivi. Binti moja, mbona una mtoto huyu vipi mtoto wangu? Nikasema ni mtoto wangu. Basi mimi nataka kuzaa. Nikasema nenda kazae. Kumwangalia hivi macho akakuta nimetoa macho hivi. Huyu anakwenda ni asubuhi asubuhi tu. Unafikiri hatutafutwi? Tunakataa. Jifunze kukataa. Haleluya. Wanatuma hata wajumbe, wahuni wanakuja kwetu ili kutunasa. Tunasimama kwenye neno la Mungu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiona nyani mzee wanasema amekwepa mishale mingi. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiona wengine wanaanguka usifikiri kila mtu anaanguka. Sio kila mtu. Sasa mimi nimekuambia na kuambia tena ya kwamba toka huo mwaka sijawahi msemesha binti. Mwaka wa 80 mpaka leo. Nashukuru Mungu amenipa utisho, wala hakuna sasa hivi anayenisogelea sogelea. Amen. Na yenyewe ni nzuri.